Mchawi wa Dube tumemwacha Dar. Kama kuna mtu alikuwa anapiga piga kelele Dube Dube Dube, hajakuja, ndo mchawi mwenyewe huyo. Hawezi kuvuka maji. Sisi tulikuja Zanzibar kwa mipango mingi sana, hamkuelewa tu. Mpaka uvuke hiyo bahari hapo uje huku mfate Dube, sio leo. Amebaki Dar. Amebaki Dar, Dube amekuja amekuwa. Imagine mechi ya leo ametengeneza nafasi, kakosa nafasi, kafunga. Tumejiridhisha kama Yanga kwamba mchawi wa Dube yuko Dar. Kama umeumia leo Dube kufunga, wewe ndo mchawi mwenyewe. Baki huko huko Dar, tafuta kahawa kunywa na usingizi usije upate tu nini inaitwa ile? Upate nini inaitwa ile? Usingizi wa mangamngamu, yani upate shida. Yani upate shida usiku wa leo. Sisi tumefurahi sana. Unajua kuna Yanga kushinda alafu kuna Yanga kushinda Dube kufunga. Hivi mnaelewa raha tuliokuwa nayo wenyewe? Kuna Yanga kushinda alafu kuna Yanga kushinda Dube kufunga. Hiyo raha tuliokuwa nayo, yani raha ya leo kila mwana Yanga amekuwa ameenjoy sana. Kwa hiyo tunamshukuru Mwenyezi Mungu na tunaamini huu ni mwanzo. Prince Dube ataendelea kuwashona. Tunakwenda Algeria, si ndio? Tunakwenda Algeria, moto huu utaendelea inshallah. Huko huko away. Nyie si mmesema hili kundi la kifo? Tutakufa na watu sisi humu. Tutakufa nao, msiwe na haraka. Sisi tutakufa na watu kwenye hili kundi. Msiwe na wasiwasi.